Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mungu na kwake yeye tutarejea. Maneno haya huwa yanatoka katika kinywa cha mja baada ya kufikwa na jambo, ima kupata taarifa ya mauti, kupata taarifa ya kushtua, kupata taarifa ya kuondokewa na kitu ambacho anakipenda katika nafsi yake. Na nasema kitu kwa sababu si lazima awe ni kiumbe hai. Na hata mimi na wewe ambaye unasikiliza, ipo siku kuna watu watatamka maneno haya kwa ajili yetu pale ambapo nasi tumeshatangulia mbele haki. Na kutokana na kuenea kwa mitandao ya kijamii na kuwa na watumiaji wengi, basi picha zetu zitasambaa ndani ya muda mfupi tu kupata taarifa kwamba fulani amefariki. Wapo ambao watapokea kauli hii kwa mshtuko, huzuni na maumivu ya hali ya juu, ambao macho yao yatamwagika machozi kila wakati wa kufikiria na kukukumbuka, kwa sababu itakuwa tayari mmeshatengana, hamutaonana tena katika maisha yenu. Na hili la mauti lipo, kama si leo ni kesho, kama si kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mwakani, baada ya miaka 2, 3, 10, 15, hata 30. Lakini utaondoka juu ya mgongo huu wa ardhi. Na hawatokosekana wale ambao watafurahi katika kuondoka kwako duniani. Kuna wale ambao watashikwa na furaha na kuna wale ambao watashikwa na huzuni ambayo itadumu katika nafsi zao. Na yule ambaye anakupenda na kuwa karibu na wewe ndo atakayehimiza jeneza lako liletwe karibu, upatwe kuwekwa na kwenda kustiriwa, huku akiwa anawahimiza watu, jamani, leteni udongo, leteni chepe, tuchote mchanga tumstiri mwenzetu. Ni mapenzi yake kwako, lakini mapenzi hayo ni ya kukuzika wewe, ni ya kukufukia wewe, ni ya kukuweka wewe ndani ya tumbo la ardhi. Na huku akiwa anasema kwamba hii ni kazi ya Mungu na haina makosa. Na ni kweli haina makosa, kwa sababu anachoamua yeye ndio kinachokuwa katika muda ambao yeye amepanga. Tujijue kwamba wanadamu si chochote si lolote lile. Tunaringa kujifaharisha kwa sababu ya pumzi tulionayo tu. Hivi tumeshajiandaa na siku ambayo watu wataulizana saa ngapi atazikwa, maiti iko wapi, kaburi limeshachimbwa. Yote yanasemwa kwa ajili yako wewe, na watu wengi watakutaja kwa mema yako, lakini pia na kwa mabaya yako. Hebu jijenge katika mema, ili wale ambao watakutaja kwa mabaya iwe wanalazimisha tu kuutaja ubaya ambao haupo kwako. Na madamu uko duniani, elewa kwamba kufa kwako ni lazima. Wala walokufa si wajinga wala wazembe. Hakuna ambaye kafa kwa uzembe, isipokuwa muda ukipangwa ufe utakufa tu. Ajali ambayo inatokea, tukio linalotokea likakuondosha duniani, huwa ni sababu tu, lakini kufa kupo na ni lazima. Tujiandae na tujipangeni, ili mauti ikituchukua tuwe angalau tumeshajiweka katika njia sahihi ya kupokelewa vizuri na Mola wetu.